Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutokea visiwani Zanzibar, ni mimi mtangazaji wako Ibrahim Capable kutokea KHD Online Television. Tuko hapa na baadhi ya viongozi wa Almadrasatul Khalid bin Walid. Naam, ataweza kujitambulisha majina yake lakini na cheo chake ambacho amepatiwa kutoka katika darasa hili. Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam Allahi taala barakatuh.
Mwalimu, tuambie majina yako kamili lakini pia na una cheo gani kutokea hapa Khalid bin Walid?
Kwa jina naitwa Saleh Ali bin Juma, ni shekhe mkuu wa jumuiya ya Almadrasat Khalid ibn al-Walid.
Naam, tuko na shehe mkuu wa darasa hili la Khalid bin Walid, yeye ndo musika wa mambo mbalimbali ambayo yanahusu darasa hili la Khalid katika masuala ya kielimu, na ndio maana amepatiwa cheo cha shehe mkuu. Mwalimu, Khalid bin Walid tarehe 3 tunategemea watakuwa na safari kuelekea jijini Dar es Salaam. Hebu tuambie ni yapi maandalizi kama shehe mkuu wa darasa hili la Khalid bin Walid?
Kwa mpaka sasa hivi alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, maandalizi yanaenda vizuri na tutegemee mazuri yote ambayo tuliojiandaa inshallah.
Watu mbalimbali walizoea Khalid kuiona katika viwanja vya Magomeni, lakini sasa Khalid bin Walid inaenda kuonekanwa katika viwanja vya Tandika. Kwa kweli inaizungumziaje ikiwa ni mara ya kwanza kabisa ndani ya viwanja hivyo?
Hata na mimi ni pia ni mgeni wa hivyo viwanja, ila bila shaka tutegemee mazuri, hakuna chingine cha kuzungumza, tutegemee mazuri kwenye viwanja vya Swifa burudani.
Naam. Sasa kipi ambacho unawaahidi mashabiki ambao watakusanyana kuja kuangalia ama kulitazama darasa hili la Khalid bin Walid ambao wanatoka sehemu mbalimbali za nchi hii ya Tanzania? Kipi kile ambacho wewe kama shehe mkuu unawaahidi?
Siwezi kuahidi moja kwa moja, lakini ninachowaeleza kwamba kwanza watupokee. Watupokee. Wakishatupokea tunaamini kati ya sisi na wao tukikusanyika pamoja tutaweza kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo mashabiki nao pia tunawaambia wategemee mazuri pia.
Na mwalimu, mwaka jana ama tuseme mwaka huu mwanzoni tuliweza kushuhudia maagano kati ya Islam na Khalid bin Walid hapa visiwani Zanzibar, lakini jambo hili linaenda kujirejea tena ndani ya viwanja vya Almadrasatu Swifa ya Tandika. Kwako kama shehe mkuu, kuna kipi cha kusema na una lipi la kuwanasi darasa la Khalid bin Walid katika maagano hayo?
Mimi nasaha zangu kwamba kwanza tuelewe kwamba mambo tunayoyafanya ni mambo ya kidini. Kwa hiyo tuachane na mambo ambayo ya kiutashi, ya kimihemko. Ona, tuachane na mambo yaliokuwa yataleta athari yoyote. Kiufupi nasaha zangu kwamba sisi tunakuja kwa jambo la kumsalia Mtume sallam. Kwa hiyo sote tuwe na nia hiyo, asitokee mtu kuwa na nia tofauti, na tukija na nia hiyo sote, alhamdulillah, jambo litaenda vizuri.
Mwalimu, nikushukuru sana kwa muda wako na nikutakie siku njema na maandalizi mema katika safari yenu hii.
Asante naye pia.
Asante. Naam, huyo alikuwa ni Al-Ustaz Saleh bin Ali ambaye ni shehe mkuu wa Almadrasatu Khalid bin Walid akitutolea maelezo mawili matatu kuhusiana na safari, lakini pia usia kwa usia vijana wa Khalid bin Walid kuachana ile mihemko, lengo ni kwenda kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni sana wapenzi watazamaji katika viwanja vya Sifatun Nabawiyatul Karim kuanzia tarehe 3 Khalid bin Walid wataonekana pale kupitia KHD TV live kabisa bila chenga, na tukikuletea update hizo kwa HD quality, na utakuwa nami moja kwa moja Ibrahim Capable kutokea viwanja vile pale vya Tandika, pale tunazungumzia darasa la Almadrasatu Swifa. Naam, karibu sana. Kwa mara nyingine tuko na viongozi wa darasa hili la Khalid bin Walid, ikiwa mimi mtangazaji wako Ibrahim Capable kutokea KHD TV. Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wapenzi watazamaji wa KHD TV wangependa kufahamu majina yako kamili, lakini Cheo chako katika darasa hili la Khalid bin Walid.
Anaitwa Fadhil bin Ali bin Muhammad, ni mwenyekiti wa jumuiya Almadrasatu Khalid bin Walid.
Naam, tuko na Sheikh Fadhil bin Ali ambaye yeye ni mwenyekiti wa darasa hili la Khalid bin Walid. Naam, ndugu mwenyekiti, hebu tuambie kwanza siri ya maandalizi ya Khalid bin Walid mpaka sasa katika harakati zao za mazoezi.
Kimaandalizi tumejipanga alhamdulillah kwa kile ambacho Mungu ametuwezesha, na kama kawaida yetu tunapokuwa tunasafiri kwa kile ambacho tunakifanya kila mwaka, basi mashabiki zetu watarajie kukipata kwa ubora ule ule ambao wao wanatarajia kukipata, na bado tunamalizia maandalizi yetu kwa ajili ya safari hiyo.
Khalid bin Walid tarehe 3 itaondoka visiwani Zanzibar kuelekea Dar es Salaam. Lakini pia tulizoea sana Khalid inafanya mambo katika viwanja vya Magomeni, lakini mara hii ni mara ya kwanza tunaelekea katika viwanja vya Swifa pale Tandika. Kwako kama mwenyekiti, hii kwanza inakupa mtazamo gani katika maisha?
Ni kiwanja kipya na ambacho kwetu sisi itakuwa ndio tunaanza sasa kukizoea. Kwa hiyo tunaomba mashabiki zetu wote wale ambao tulikuwa nao sehemu nyingine zote ambazo tunapita, tuwe nao pamoja pale Tandika, na pia watu wa Tandika ambao wengi wao walikuwa wanatamani kuiona Khalid, walikuwa wanaisikia Khalid hawajawahi kuiona. Tunaomba wawe tayari kutukaribisha na vitu vizuri tu vimeandaliwa kwa ajili yao.
Na mambo mazuri kwa washabiki na wadau wote ambao wanaifuatilia Khalid bin Walid katika viwanja vya Tandika, mwaka huu patachimbika wanasema. Lakini mwalimu, kuna habari zinasema kuna maagano baina Khalid bin Walid. Ni kipi ambacho kimetokezea? Khalid anataka kujiuliza ama Islah anataka kujiuliza? Maana mliweza kukutana hapa visiwani Zanzibar kwenye maagano, lakini tunaenda kushuhudia tena katika viwanja vya Swifa maagano mengine baina ya Khalid na Islah.
Hilo la kujiuliza litakuwa limekalia kishabiki, na mimi siwezi kujibu sana kishabiki kama kiongozi, lakini ni wenyeji wetu wametupangia hiyo ratiba, na sisi kama wageni wao tukasema tumeikubali na tutaenda kuwakilisha kama tunavyofanya siku zote tu kikawaida. Sisi wala hatuna tension, ni shughuli tu ya kawaida tunaenda kufanya, tunapiga kasida yetu, tumemaliza, tunapumzika, tunasubiri mwenzetu anapiga, tunamaliza, tunaondoka. Lengo ni burudani kwa ajili ya mashabiki zetu, ndio lengo letu sisi. Yaani kupiga kwetu kote itakuwa ni kwa sababu na kwa ajili ya mashabiki zetu ambao wameendelea kutusupport na kuwa na sisi siku zote.
Na ni unawashauri nini ama unawanasihi vipi vijana kutokea Khalid bin Walid, tukiwazungumzia wanafunzi wote kike na kiume, ikiwa ni mara ya kwanza tunaelekea pale Tandika kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo watayakuta huko. Kwako wewe unawashauri nini kama kiongozi ama mwenyekiti ambaye tunasema wewe ndio kiongozi mkuu wa msafara huu ambao utaondoka siku ya Alhamis kutokea hapa visiwani Zanzibar?
Kama slogan yetu ambayo inazungumza ndani ya jumuiya, elimu na heshima ndio nguzo kwa Waislamu. Kwa hiyo na sisi kama darasa, elimu na heshima tunazingatia sana. Tunaenda kwenye mji wa watu, kwa hiyo tunazingatia heshima na tunahimizana heshima. Na zaidi ninachowashauri ni kwamba tuwe na umoja wetu ule ule ambao tunakwenda nao kila siku, na ukarimu wetu ule ule ambao tunahama nao kila sehemu ambayo tunakwenda. Tukiwa Zanzibar, tuliwahi kwenda Pemba, tumeenda Dar sehemu nyingi. Kwa hiyo ukarimu wetu na heshima yetu ibaki kuwa ile ile, ili tuzidi kukuza brandi ya jumuiya yetu.
Na tuje kwenye upande wa mashabiki. Wakati napitia kwenye mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya mashabiki wampenda ama wametokeza kuomba baadhi ya kaswida ambazo wangetamani zipigwe katika viwanja vile vya Swifa. Kwako kama mwenyekiti, umezipitia zile comment na ukaziona, je, kwako wewe unatoa neno gani kwa mashabiki ambao waliomba kuna kasida zipigwe?
Kasida zinaendana na mazingira na hali halisi ya uwanja unavyotaka. Kwa hiyo shabiki anaweza kuomba kasida hii, lakini kumbe hajui kuna kasida nyingine nzuri kuliko ile. Kama angeijua basi angeomba ile nyingine. Kwa hiyo tunakuwa tunazingatia mawazo ya mashabiki, tunathamini michango yao, tunathamini upenzi wao, lakini tukienda sehemu tukiona tumeomba kasida fulani, Halafu hatukipiga ile tukapiga nyingine, basi ujue hiyo iliyopigwa tumeipiga kwa sababu tulikuwa tunaamini mashabiki zetu nao wataipenda kama wanavyoipenda ile ambayo wameiomba. Kwa hiyo wao wasubiri tu kuona namna ambavyo kasida zitakuwa zimepangwa na namna ambavyo mazingira yatakavyokuwa yanaruhusu kusomwa kwa kasida hizo.
Naam, nikushukuru sana mwenyekiti Sheikh Fadhil kutokea hapa Khalid bin Walid. Naam, huyo alikuwa ni mwenyekiti akiweza kutoa mawili matatu kuhusiana na safari, lakini maandalizi yote ambayo yanafanywa na darasa hili la Khalid bin Walid. Ikumbuke kwamba siku ya tarehe 3 Alhamis Khalid bin Walid itasafiri kutokea hapa visiwani Zanzibar kuelekea pale Dar es Salaam, na ni mara ya kwanza kabisa tutaweza kuonekana KHD katika viwanja vile vya Tandika tukiweza kufanya shughuli na tukukuletea live, na utakuwa nami mtangazaji wako Ibrahim Capable kutokea hapa KHD na tutakuletea kwa high quality kabisa. Nikusihi endelea kuwa nasi KHD TV, elimu ni hazina yetu. Tunaendelea kufanya mahojiano na baadhi ya viongozi lakini pia madada kutokea hapa darasa la Khalid bin Walid, na mbele yenu hapa yuko miongoni mwa dada kutokea darasa hili la Khalid bin Walid, ataweza kujitambulisha jina lake lakini na cheo chake kutokea hapa Khalid bin Walid. Dada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa KHD TV wangependa kufahamu majina yako kamili lakini na cheo chako kutokea darasa hili la Khalid bin Walid.
Mimi naitwa Humaima Muhammad Yusi, cheo changu ni kama dada katika jumuiya hii ya Khalid bin Walid.
Naam, tumeweza kumsikia dada yetu anaitwa Humaima, lakini yeye ni dada kutokea hapa darasa la Khalid bin Walid. Dada Humaima, hebu tuambie siri ya maandalizi kuhusiana na safari yetu hii ambayo tunaitegemea kuifanya siku ya tarehe 3 kuelekea Dar es Salaam.
Siri ya maandalizi mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu, tumejiandaa vizuri na tunategemea mazuri inshallah. Tarehe 3 mwezi wa 10 inshallah tunategemea kufanya mazuri zaidi kuliko miaka yote ya nyuma inshallah.
Mara hii wadada wa Khalid wataenda kufanya shughuli Tandika, jambo ambalo hatujalizoea kwa miaka mingi. Kwa nini ilipelekea mpaka madada mara hii wanaenda kufanya shughuli kama madada pale Tandika?
Hii ipo vizuri kwa sababu tumezoea kufanya shughuli wanawake, lakini safari hii tumejipanga vizuri, tumejipanga na tunataka tufanye kitu vizuri kwa sababu ndo kwanza tunaanza kwenda madrasa ambayo yani ni kubwa, ushanifahamu, ni kubwa, alafu yani niseme ndo kwanza tunaanza kwenda, kwa tunategemea kufanya mazuri madada kama tulivyokuwa tukifanya, lakini ahidi wategemee mambo mazuri kutoka kwetu kama miaka ilivyokuwa nyuma, lakini safari hii tunataka tufanye kitu kilichokuwa bora zaidi. Kwa hiyo wategemee mazuri kutoka kwetu.
Naam, asante. Huyu alikuwa ni mwanadada kutokea hapa Khalid bin Walid, dada yetu Humaima akiweza kutoa maili matatu, lakini akiweza kuwaahidi mashabiki kuwa watashuhudia mambo mazuri siku ya tarehe 3 pale Tandika, kwa sababu Khalid bin Walid mara hii imejipanga kufanya mambo makubwa, kwa sababu darasa Swifa ni mpya na viwanja ni vipya. Hivyo tarajie kuona mazuri. Nyinyi wapenzi na mashabiki ambao mnatufuatilia, basi muweze kufika mapema sana pale kushuhudia mambo mbalimbali ambayo tumejiandaa kuja nao KHD pamoja na Khalid bin Walid. Bado tunaendelea kuwa na viongozi wa Khalid, lakini pia viongozi kutokea KHD. Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza wapenzi wa KHD TV wangependa kufahamu majina yako, lakini na vyeo vyako ambavyo unavyo kutokea Khalid na KHD.
Kwa majina naitwa Salum Ali Sheha. Mimi nilikuwa mudiru mstaafu wa Khalid bin Walidi, lakini vile vile KHD ni HR, Human Resource Manager.
Mwalimu, tunategemea Khalid bin Walid pamoja na KHD itafanya safari siku ya tarehe 3. Hebu tuambie kwanza siri ya mafanikio ikiwa wewe ni HR kutokea pale KHD. Je, vijana wako maandalizi yao ya safari yakoje?
Kiukweli maandalizi ya safari mpaka sasa hivi ni 100%. Tunachosubiri hapa ni kudra za Allah. Allah tuwafikishe, tuamshe salama, atufikishe salama, lakini maandalizi yako vizuri, na kama unavyoona kwamba leo vijana wako katika mazoezi, kwa hivyo mazoezi yamekamilika na kila kitu kiko vizuri.
Na kipi ambacho unawaahidi sasa mashabiki ikiwa mara ya kwanza kabisa Khalid bin Walid wataenda kufanya shughuli katika viwanja vya Swifa ya Tandika?
Mashabiki wetu wa Dar es Salaam na hata wale ambao wako Unguja, Nawaambia kwamba waje kwa wingi, wajitokeze katika viwanja vya Tandika, viwanja vya Swifatu Nabawiyatul Karima, na mara hii kuna surprise kubwa ambayo haijapata kutokea katika misimu yote ya Khalid bin Walid. Mara hii tunakwenda kuweka historia nyingine Tanzania kwamba hakuna madrasa nyingine zaidi ya Khalid bin Walid.
Naam, huyo alikuwa ni Human Resource Manager kutokea KHD TV akiweza kutoa yake mawili matatu kuhusiana na maandalizi ya safari, lakini akiweza kuahidi mashabiki mambo mbalimbali ambayo wataweza kuyashuhudia, akisisitiza kwamba kutakuwa kuna surprise katika viwanja vile vya Swifa pale Tandika. Ikumbukwe hii ni miaka 30 ya Swifa ya Tandika na Khalid bin Walid wanaenda kwa mara ya kwanza kufanya shughuli katika viwanja vile, lakini kama KHD TV tutakuwa live kabisa kwa siku zote za shughuli hii ya Swifa kukuletea zile updates zote zinazohusiana na jambo hili tukiwa live kabisa kwa HD quality. Nikusihi mpenzi mtazamaji ambaye huja subscribe TV yetu ya KHD, basi nikusihi uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata zile updates zetu zote. Mimi Ibrahim Capable kutokea KHD TV, elimu ni hazina yetu. Asante.